Zangu, inna asraa nnasi istijabatan linfiali lghadab yastati'u biwasaili tarbiya an yaktasiba miqdara ma min khuluqi lhulm. Yule ambaye kwamba areakti haraka sana, areakti haraka sana, yani mara moja yeye kubadilika, mara moja yeye kukasirika, aweza, lakini kwa njia ya kupitia malezi, mazoezi, akapata wa kumfundisha, akapata wa kumweleza nini atakiwa akifanye, kitamsaidia sana kuweza kuchuma kiasi katika tabia ya upole. Hakuna mtu ambaye kwamba yeye yukasirika sana hawezi kuacha tabia ile. Ni mrongo na si mkweli anayesema mimi nimejaribu sana imeshindikana. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu moja ya msingi, hungeambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hangesema la taghdab ikiwa mtu haiwezekani kukasirika. Na napenda hapa nifafanue kitu kimoja. Je, sisi tumekatazwa kukasirika? Je, maana ya hadithi la taghdab ni nini? Maana ya hadithi la taghdab, je, maana yake usikasirike? La, Mwenyezi Mungu hawezi kutukataza kitu ambacho kwamba ni maumbile. Kukasirika ni maumbile. Haiwezekani mtu akukasirishe usikasirike. Napenda unisikilize vizuri hapa, sikiliza kwa makini hapa. Haiwezekani mtu akukasirishe na wewe usikasirike, haiwezekani. Na Mwenyezi Mungu hawezi kutuambia kwamba ametujalia akasirishwao hukasirika, atuambie musikasirike. Lakini nini maana yake? Usireact ukikasirika. Wewe kasirika, lakini usireact. Maana yake la taghdab, wewe kasirika lakini usireact. Mtu amekuudhi, udhika, lakini usireact. Hiyo ndio maana yake, kwa sababu haiwezekani mwanadamu Mungu amemuumba na hasira kisha amwambia usikasirike, lakini amwambia usireact ukikasirika. Ameniudhi sana, amenikasirisha sana, ndio amekuudhi sana, amekukasirisha sana, lakini usireact. Wewe kasirika sana, udhika sana, lakini usireact. Basi. Na hili ni jambo very important, watu wataka walijue. Mtoto wako amevunja kikombe, kasirika, lakini usireact. Ndio maana la taghdab. Na angalia, hii ni hadithi, wengine labda hawaijui tarehe yake. Hii ni hadithi, mtu alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja hamjui Mtume, amemwamini, akaja. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka kuondoka kwenda zake. Kawaida wenye akili wakiwatembelea watu ambao kwamba wana akili zaidi kuwashinda wao, hutaka nasaha. Wakitaka kuondoka, bwana ustadh, haya mimi narudi zangu Nairobi, wanipa nasaha gani? Atakupa ule nasaha. Na ndio zamani watu walikuwa wakikutana na watu wenye hikma, wenye busara, wenye akili, hutaka nasaha. Ya Rasulullah, mimi nasafiri, au sini, nipe wasia. Mtume swalla salam akamwambia la taghdab. Yule bwana akaona labda Mtume hakunifahamu yeye kwa fikra zake, manake yeye ameona lile jambo aloambiwa ni dogo sana. Ah, sikasirike sasa, ndo nini ukiniambia mimi usikasirike? Ikabidi avunje safari akae mpaka siku ya pili. Siku ya pili ikifika time atakuondoka, akaenda kamuona Mtume swalla salam, akamwambia ya Rasulullah, jana sikusafiri, mi leo nasafiri. Ndio ile farada miraran, yani si hapo hapo. Haimaanishi kwamba yule mtu alimwambia ya Rasulullah ausini, Mtume akamwambia la taghdab, farada miraran, yani hapo hapo akamwambia niusie. Angekuwa kama hakuamini ule wasia Mtume, lakini yeye aliona labda mi nataka niambiwe maneno mengi, sijui hivi na hivi, ukiwa nyumbani kaa hivi. Mtume alimwambia short and clear, la taghdab, lakini ikawa hajafahamu maana yake. Mtume siku ya pili sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia vile vile la taghdab, akasema shahada mara ya tatu, tungoje kesho. Siku ya kesho ndio hiyo farada miraran, akakaa siku tatu yeye anatarajia wasia mrefu sana. Mtume akamwambia la taghdab. Ndipo hapa akafahamu kwamba singeambiwa la taghdab, kwamba matatizo mengi Yanayotokea katika familia ni hasira, ni kureact kwenye hasira. Hanipendi, ndio hakupendi, usireact. Lakini kama hakupendi, hanithamini, usireact, usireact. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasamarize kwamba mambo yote, sababu kubwa na tija mbaya inayoleta haya ya mambo ni kukasirika. Kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye kwamba akasirika haraka ila aweza kutuma hata kama ni percentage fulani kubadilika kidogo, ile hasira ipungue. Kwamba zamani alikuwa akikasirika yuwatukana kweli kweli, sasa akikasirika atapiga makelele tu, si sawa hivyo mfanyavyo, si haki, lakini hasemi tena upumbavu gani, ushenzi gani, unyama gani, ukosefu gani wa adabu. Sasa hasemi tena mabaya, si haki mfanyavyo, wala si uzuri, wala si sawa. Ona tofauti. Zamani alikitukana, sasa hatukani. Baadaye atakwenda kidogo kidogo mpaka aseme hakuna neno, ndio maisha. Huwezi kupendwa na wote, huwezi kufurahishwa na wote, na haiwezi siku zote si Jumamosi, kuna na Jumapili. Hizi siku zimepewa majina tofauti, ujue pia na maisha yanatofautiana. Maisha ya Jumamosi hayawi ya Jumapili, ya Jumapili hayawi ya Jumatatu, ya Jumatatu hayawi ya Jumanne, ya Jumanne hayawi ya Jumatano, ili uelewe. Wa mata sumima biiradatihi an yaksiba dhalika fa innahu yastati'u, na wakati ambako kwamba tukimprepare yule ambaye kwamba yuareact haraka, yuakasirika haraka, atume tumbadilishe sasa, abadilike awe hasiriki hakasiriki kwa haraka, aweza hilo, lawezekana hilo. Lidhalika fahuwa mas'ulun an iktisabi ma yastati'uhu minhu, yeye ndio jukumu ni lake yeye, ataulizwa yeye, kwa nini usijitahidi? Kwa nini usijaribu? Kwa nini usiulizie? Usikae ukasema Mwenyezi Mungu ameshanijalia mi tabia yangu ni ukali, Mwenyezi Mungu ameshanijalia mi tabia yangu ni urongo. La, ukiandaliwa, ukipewa mazoezi, yawezekana kubadilika. Ni kama leo waweza kwenda mahala, ala sabili almithali, ukaenda mahala umebeba mpira ukawaita vijana wengi, wale vijana hawajajaliwa kucheza mpira, ukampa mtoto mpira, yeye waona tu siku zote kwenye TV, lakini hajaugusa ule mpira. Akiugusa akakuonesha talent si ya kawaida, akasema wewe umejifundisha wapi mpira? Akamwambia no, this is my first time, hii ndio mara ya kwanza mimi kupambana na mpira. Sasa fikiria yule sasa twaweza kumfanya mpaka awe best player. Na huu ni mfano tumependa kuwapa, na katika elimu namna hiyo hiyo, na katika taa namna hiyo hiyo, na katika tabia namna hiyo hiyo. Fa idha huwa ahmala tarbiyata nafsihi, ikiwa yeye mwenyewe sasa hakuwa na umuhimu, hakujali, watarakaha min ghairi tahdhibin, na akaiacha ile nafsi yake bila ya kuipa mazoezi ya kuacha ile tabia mbaya, tanmu numuu ashwaki lghab, itaota kama inavyomea miba ya jangwani. Ile miti ya jangwani haiangaliwi, lakini maadamu haikatwi yamea zaidi, lakini ikikatwa itakuwa hakuna miba. Kwa hiyo yeye ndiye atakaenda kuhesabiwa kule kuhimili kwake, kule kutojali kwake, kule kuwa yeye ni careless. Wasayajni thimarata taksirihi, na atakuja vuna kisha keshole mbele ya Mwenyezi Mungu ile taksiri aliyoifanya, kule kutojitahidi, kule kutofuatilia, kule kutoulizia. Jamani, ni vipi mimi naweza kuacha tabia kama hii? Vipi mimi naweza kubadilika? Vipi mimi naweza kuwa bora? Vipi mimi naweza kuwa mzuri? Vipi mimi naweza kuwa hodari? Vipi mimi naweza kuhifadhi? Vipi mimi naweza kuelewa? Waweza, lakini tafuta ni nani atakupa mazoezi mpaka uwe. Kadhalika, wa inna ashadda nnasi bukhlan wa anania wa hubban litamalluki, yule bakhili sana na yule apenda umimi sana, kila kitu ataka yeye tu, yeye hataki mwenzake apate, na yule ambaye apenda kila awe yeye ndo. Kuna watu Siku zote watakao uongozi wawe ni wao, wao wawe viongozi tu, wengine wawe huongozwa. Aweza kuacha tabia hii, lakini kwa kupitia mazoezi, kwa kupitia mafundisho, kwa kupitia malezi bora, atafundishwa namna gani badala ya kuwa ni bakhili sasa aweze kutoatoa. Na wakati wowote tutakapomtengeza kwa kutaka yeye mwenyewe, bora yeye awe ataka. Wajua tatizo, mtu amekwambia bwana, mimi nataka kwenda Isili, mwambie Isili njia ni ya kwa huku, aseme mimi nitaka kwenda huku, na ajua huku huku hutofika Isili, asema ni atenende huku huku. Huwezi mtu kama huyo kumuongoza. Shati mwanzo akubali kule utakaompeleka wewe ndiko kule ndiko, na kule atakapokwenda yeye sipo. Kwa hiyo anapotaka yeye, anapoamua yeye, anapokubali kupewa yale mazoezi, kwa hiyo anaweza kuchuma tabia kama hiyo. Kwa hiyo pia tutamwambia yeye ni masulun an iktisabi alqadari alwajibu shar'an minhu, lazima angalau kuwa bakhili, lakini siwe bakhili katika zaka, usiwe bakhili katika wajibu. Kuwa anania, lakini usiwe katika anania katika mambo ambayo kwamba hutakiwi uwe na anania. We hujui kuswalisha, lakini kwa nini imamu awe mwingine nataka niwe mimi mimi? We hujui kusomesha, kwa nini asomeshe mwingine nitasomesha mimi mimi? Wewe hujui kuelimisha, lakini kwa nini wawe watu fulani watoa darasa, nataka mimi ndo niwe nitakaye kutoa darasa, nitakaye kuwaelimisha watu? Huwezi. Basi angalau somesha, lakini usisomeshe mambo ya faradhi, somesha ngaa ya sunna. Ukikosea umekosea kwenye sunna. Fa idha huwa ahmala tarbiyata nafsihi, na huyu pia akiacha kuifanyisha mazoezi nafsi yake na kuifundisha na kuikataza na akaiacha, yeye atakwenda kuhesabiwa na kadhalika atachuma zile natija ya ubakhili wake na natija ya kupenda kimbelembele chake na kujipa, na kila kitu ni mimi mimi, na kupenda yeye siku zote awe ni yeye kiongozi, atakwenda kuyachuma. Kadhalika wa inna walmafturu ala nisbatin kabiratin min aljubni, yule ambaye kwamba yeye tabia yake ni muoga, muoga sana, tabia yake muoga, aweza kuchuma ushujaa ikiwa ataka, lakini ikiwa mwenyewe hataki huwezi. Angalia kile kisa tunachotolewa ya kuwa kuna bwana mmoja alikuwa ni muoga, na uoga wake yeye aogopa kuku, aogopa kuku sana. Kwa nini? Yeye katika fikra yake aona yeye ni mtama. Subhanallah, mtama au mahindi tuseme. Sasa asema mimi ni mahindi, kwamba kuku akiona mahindi siku zote ataka kuyala. Sasa akimwona kuku yuakimbia, akiulizwa kwa nini asema yule kuku atakuja kunila. Kuku uliona lini akila binadamu? Mimi ni mahindi. Sasa jamaa wakaona kwamba huyu ana matatizo ya kisaikolojia, wakampeleka kwa daktari wa kisaikolojia. Yule daktari akakaa naye, bwana wewe angalia, mimi na wewe tuna tofauti, angalia vidole vyako, angalia na vidole vyangu, angalia na mashavu yako, angalia kidevu chako, angalia macho yako, kuna tofauti na mimi, angalia kadhaa. Yani akamwelezea mpaka yule bwana akakubali, akasema wewe nani? Mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe si nani? Mimi si kuku. Wakubali kwamba wewe ni binadamu? Asema mimi nakubali mimi ni binadamu. Wakubali wewe si mtama? Akasema mimi nakubali si mtama. Wakubali kwamba kuku hali binadamu? Asema nakubali kuku hali binadamu. Kwa hiyo kuanzia sasa sitamuogopa tena kuku. Kwa nini usimwogope? Mimi si mahindi. Mimi siye yule mahindi tena, mimi ni binadamu. Mimi ni fulani sasa. Kuku hawezi kunila. Sawa sawa. Haya, bismillah. Toka. Akitoka kwa daktari, kuku huyu hapa nje. Mbio amerudi ndani kwa daktari. Nini? Kuna nini? Asema kuna kuku hapo nje. Ah, wewe si tumekubaliana kwamba wewe si mahindi? Akasema naam daktari, nakukubali sana. Lakini je, kuku Atakubali kwamba mimi si mahindi? Mimi nimekubali kuwa mimi si mahindi. Je, ule kuku mwataka mumweleze naye tena ule kuku aelewe kwamba mimi si mahindi? Sasa umeona huyu mtu hajaamua yeye mwenyewe, shati aamue yeye mwenyewe. Sasa na wewe muoga waweza kubadilishwa kwenye tabia hiyo kwa kutaka wewe mwenyewe upewe ile tabia ya ushujaa. Kwa mfano, utakuta mtu akitokea panya wa kwanza kukimbia niye. Kwa nini? Ah, mimi naogopa panya. Kwani uliambiwa panya atakufanya nini? Ye panya pangine ye ukimbia yuenda mbele kule, na panya yuaja, panya akimwona yeye, panya akarudi na yeye warudi. Sasa wote wamekuwa ukimbiana. Sasa angalau ule panya huwezi kumpa mafundisho ukamwambia we panya, kuanzia leo usiogope tena binadamu, kwa sababu panya ameumbwa na tabia ya kiupanya, tabia yake ni ile ile, haibadiliki. Lakini wewe sasa waweza kupambana na panya na waweza kumwogopa panya. Ni namna gani? Ni kupewa mazoezi, ni kupewa maelezo, ni kupewa mafundisho. Na vipi utapewa? Ni wewe utake. Ingawa hawezi kufikia sehemu ambayo kwamba tutasema sasa amekuwa top katika mashujaa, yeye ni number one, lakini tutamwambia sasa simuoga tena. Kwa mfano, utakuta wale ambao hawajui kuogelea, yuogopa kuogelea, kwambia sitaki nitazama. Lakini alipopewa mazoezi ya kuogelea, sasa amekuwa kila siku aomba ruhusa, atakwenda wendapi? Nenda swimming. Kwa nini? Tazama, najua kuogelea. Yale mazoezi ndio alimfanya, siku alikuwa binadamu yuwazama. Wewe hakuna kitu kingine, umetengezwa tu kisaikolojia, ukaambiwa wewe huzami. Binadamu hazami. Kuzama ni labda mpale kwa wamechoka, lakini binadamu yuogelea, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba tutaweza kutofautisha. Akisimama watu wawili, amesimama Bilal, amesimama na Zen hapa, ukaulizwa nani anayejua kuogelea katika hawa wawili? Ukisema tutakupa 1000, utajaribu tu, lakini hakuna alama hata moja ya kukufanya wewe kusema Bilali ajua kuogelea kushinda Zen, kwa sababu anayejua kuogelea hana alama. Pangine nisimamishwe mimi na Bilali, ukaulizwa Bilali, wewe watoka wapi? Nairobi. Izudin watoka wapi? Kisiwa cha Lamu. Bila shaka watoka kisiwani. Sasa wewe imekupa percentage ya kuchagua hapa kwamba huyu atoka sehemu ambayo kwamba ni ya bahari, huyu atoka sehemu ambayo kwamba ni ya bara, lakini kimili haina tofauti kwamba huyu ajua kuogelea kidogo nywele zake wa Sasa kwa nini akajua kuogelea? Kwa mazoezi. Na wewe ukipewa mazoezi, ule uoga utaweza kuuacha, ingawa tutakwambia huwezi kuwa sasa ndo shujaa, hakuna shujaa kama yeye, lakini pia twaweza kukamfikisha hapo, lakini mara nyingi hawi kama yule shujaa alozaliwa yeye ni shujaa. Leo kuna watu nimekwambia mimi waogopa panya, na kuna watu hamu yao kutafuta nyoka, yeye biashara yake ni kwenda kutafuta nyoka. Subhanallah, ambao kawaida binadamu yote akimwona nyoka yuashtuka, lakini yeye akiona nyoka ndo aona nishapata zare, nishapata biashara, nishapata pesa. Kwa hiyo kwa mazoezi na mafundisho twaweza kumfikisha katika hali ambayo kwamba yeye aweza kuitwa sasa si muoga, lakini twamwambia yamlazimu yeye ajifundishe katika ushujaa kiasi ambacho kwamba ataweza kutekeleza mambo ambayo kwamba ni lazima yatekeleze. Sasa wewe muoga, huendi kuswali swala jamaa msikitini, naogopa kuna paka hapo nje, naogopa sijui kuna panya barabarani pale, kuna mapanya wingi, naogopa kuna makombo mwiko wingi. Tutakwambia la, acha uoga. We angalia, nikupe mfano uliokuwa hai. Kulikuja haya maradhi ya korona, Mwenyezi Mungu asiyarudishe tena. Sawa yalikuwa maradhi, sawa ilikuwa ni ruman, sawa we chukulie vile utakavyo wewe. Kuna watu na mpaka leo ni waoga. Korona haijaondoka. Hata wameambiwa bwana, hakuna tena, hakuna kuvaa mask, hakuna hata si lazima tena kuwa vaccinated wewe.
Sinaambie bwana. Yeye haamini hata ukafanya vipi, bado yeye ule uoga anao ni sifa yake. Na kuna watu walikuwa waoga, lakini sasa si haba, imekwisha korona, alhamdulillah, hakuna tena, imeshaondoka bwana, kwisha, hakuna chochote, hakuna lolote. Na kuna watu mpaka sasa utaona wavaa mask. Nini? Huyu ameweza kupewa mazoezi kidogo kidogo mpaka akaamini hakuna tena korona, yuaishi raha. Na kuna watu wakati wa korona yeye alikuwa haamini. Kwa nini alikivaa mask? Kwa ajili ya kuogopa polisi, kuogopa serikali. Yaani havaa ile mask kujikinga na maradhi, yuavaa mask kujikinga na kushikwa na serikali. Basi kwa dalili, akiwa nyumbani wote watoka nje, hakuna avaao. Sasa yule muoga aweza kupewa mazoezi kidogo kidogo akafika katika hadi ya kuondosha ule uoga. Lakini twamwambia muoga yoyote hafai kuwa muoga katika jambo litakalo kumkataza, uoga ambao utamkataza kutekeleza jambo la lazima. Kama hivyo mfano tuliotoa, kama hivi sasa aseme mi bwana sendi misikitini kuswali, naogopa korona, tutakwambia la, lazima wende kwa sababu korona hakuna tena. Sasa ondosha uoga kwa kiasi ambao kwamba utaweza kutekeleza ambalo kwamba ni wajibu, wa ila usipoondosha huo uoga utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini ulikuwa huswali Juma? Kulikuwa kuna korona. Ha? Hakuna tena korona, imeondoka. Kwa hiyo jipe energy, jipe wanaita immunity, iinue ile immunity yako kwa kuwa hakuna tena korona, uweze kwenda kutekeleza wajibu. Swala ya Juma ni wajibu, ufai kuswali nyumbani wewe. Kadhalika na yule mtu ambaye kwamba yeye ni ashaddu anania fi takwinihi alfitri, kimaumbile yake yaona hakuna kama mimi, naistahiki ni mimi tu, naifaa ni mimi tu. Yastatiu an yaksiba bitarbiya almuqtarina bilirada watasmim miqdaran min alghairiya walithar, aweza kuchuma yeye kwa kutaka yeye na kwa mazoezi kukubali kusema fulani pia afaa, fulani pia aweza, fulani pia ajua, fulani pia ni bora, fulani pia. Kwa hiyo yeye mwenyewe akikubali, akiambiwa, akielezewa, aweza kuchuma kuacha ile tabia, lazima mimi, lazima mimi, lazima mimi. Kwa nini isiwe mimi? Kwa nini darasa nsiendeshe mimi? Kwa nini swala nsiswalishe mimi? Kwa nini? Twaweza kumpa mazoezi mpaka kuweza kukubali mwingine pia afaa kufanya, mwingine pia astahiki kufanya, mwingine pia na yeye ni hodari kufanya, mwingine pia afahamika zaidi, mwingine pia iwaeleka zaidi. Lakini ataweza nini hili? Ataweza vipi kufikia hapa? Kwa kupewa mazoezi. Ingawa kad la yablughu fihi mablagha almafturi ala mahabbati alakharin, hatofikia kama daraja ile ya, kuna watu tabia yao, akimwona mtu shekhe amekuja shekhe msikitini, hakubali kutoa yeye darasa. Bwana, leo tumepata shekhe huyu, lazima aje atoe. Kama mashekhe wetu Alhuda, hata kama wao wamejipanga, wakikuona wewe wako tayari kuacha. Mi nimekaa siku nzima nimepanga darsa, lakini ametokea fulani, ni katika haki yangu kumtanguliza yeye, ni katika haki. Haoni kwamba huyu nikimpa nafasi atachukua nafasi yangu, la, ajua kwamba Izudini atabaki ni Izudini, na mimi Hamza nitabaki ni Hamza, na mimi Mahmud nitabaki ni Mahmud, na mimi Mbarak nitabaki ni Mbarak. Mimi situkui nafasi ya yule, wala yule hawezi kutukua nafasi yangu. Lakini mwingine, huyu atajulikana zaidi, huyu atapendwa zaidi, huyu atachukua nafasi yangu, huyu la. Sasa huyu tukimpa mazoezi aweza kuja akaona kwamba la, mimi nitabaki ni mimi na mwenzangu atabaki ni mwenzangu, mimi siwezi kutukua nafasi yake wala yeye hawezi kutukua nafasi yangu. Lakini kwa njia gani? Insha Allah taala, usiwe mbali, kuwa karibu na TV yako ili nikuelezee ni njia gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.